Kwa maana tangu zamani za kale
Kwa maana tangu zamani za kale
Musa anao watu wahubirio mambo yake
Musa ako na watu wanahubiri mambo yake katika kila mji.
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Wapi? Kumbe mambo ya Musa usomwa wapi?
Masinagogi
Ambayo masinagogi ni nini?
ni sabato, no, ni msikiti, ni msikiti,
Uliona ni nini? Kumbe mambo ya Musa yanasomwa wapi?
msikiti.
Sio wapi?
Ah.
Kanisa usiende.
Eh.
Ulisikia mwimbaji vile aliimba, shaitani ndũrĩ waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Umesikia? Kumbe shetani aliweka kiti yako wapi?
Kwa kanisa.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu wanaotufuatilia katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika Dawa Mitaani. Jana kama unavyojua tulikuwa tukue Lale, lakini jana mvua imenyesha 24/7, imenyesha yani mchana na usiku, lakini juzi tulimalizia Lale. Leo tuko katika mtaa unaitwa Kego. Kego ni mtaa uko bado pande za Muringene, huku bado ni Meru County, na tunazidi kutembea na kufikisha ujumbe wa Uislamu. Hapa Kego tuko na msikiti moja iko hapa mbele kidogo, msikiti kubwa tu, lakini bado Waislamu ni wachache katika mji wa Kego, wengi sio Waislamu, na ni majukumu yetu kutangaza na kufikisha ujumbe wa dini, watu wapate kujua kuhusiana na dini tukufu ya Uislamu. Sio wengi ambao wanajua kuhusiana na Uislamu, ni wachache sana. Hebu tusikize kama ndugu yetu yuko hapa. Habari gani brother?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Yohana.
Johana. Johana, mimi ni Muislamu, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Kama nilivyokueleza wengi hapa ni Wakristo. Yohana ni Mkristo, na hakuna uadui baina ya Waislamu na Wakristo.
Hakuna,
Yule labda mtu tu aje atugombanishe, sisi hatuna magombano, si ndio kabisa?
hakuna, ni ndugu.
Ni ndugu. Sasa Johana, sijui kama kuna jambo ungependa kujua kuhusiana na Uislamu.
Hebu niitike simu kwanza.
Johana anaitika simu, na ni kweli ni haki yake kuitika simu, ni sawa kabisa, ni jambo la haki kuitika simu. Tuko katika mtaa wa Kego kama nilivyokueleza. Kego iko katika kaunti ya Meru pia. Habari gani kijana?
Mzuri.
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Hyderabad.
Robert.
Eh.
Robert, kuna jambo ungependa kujua katika Uislamu?
Eh.
Huyo ndiye amesema kwanza, na maana kuna jambo. Unasema unaitwa nani wewe?
Naitwa Anthony.
Anthony.
Yeah.
Ungependa kujua nini katika Uislamu?
Vile wanahudumia waashirika wao na vile mnaweza ukajoin kukaanisha na Islamic.
Yaani wewe unataka kujua mtu anajoin Uislamu vipi? Haya, njoo hapa. Leo kama unavyojua raudi hii msomaji wangu bado ndiye cameraman. Hebu anataka kujua mtu anajoin Uislamu vipi?
Ndio.
Hilo ni jambo la muhimu. Warumi 10:10.
Kitabu ni cha Warumi.
Kitabu cha Biblia Warumi 10 mstari wa 10.
Kitabu ni cha Warumi 10:10 ninayo. Ehe. Safi kabisa. Haya, inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ndio. Ndio. Kumbe maandiko yanasema mtu anaamini kwa nini?
Kwa kuki
Kwa moyo na kukiri kwa ulimi.
Kwa ulimi.
Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni wangapi?
moja
Na kukiri Mungu ni wangapi?
moja.
Na kuamini mitume wa Mungu, hapo unakuwa Muislamu. Sijui uko tayari kuwa Muislamu leo? Uko tayari kabisa? Inua kidole moja namna hii, sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muhammad Rasulullahi.
Hivyo. Bismi lahi Rahman Ash hadu an la ilaha ila hala wahash hadu hana Muhammad Rasul lahi.
Hiyo ni Kiarabu, tuseme na Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola atasaye kuabudiwa kwa haki ila
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu,
Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mungu, Sio Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mungu, sio Mungu. Muhammad sio Mungu
Muhammad sio Mungu
wala mwana wa Mungu, ila ni mtume wa Mungu kama Yesu.
wala mwana wa Mungu, ila ni mtume wa Mungu Kama Yesu. Sini Yesu.
Muhammad, kuna Muhammad na kuna Yesu. Wote ni mitume wa Mungu.
Tofauti ni nini?
Hakuna tofauti, wote ni mitume. Muhammad ametumwa na Mungu, Yesu ametumwa na Mungu.
Sinadhani Yesu bado ndio Muhammad.
Hapana. Muhammad ni kado na Yesu ni kado. Ni kama Musa na Daudi. Tuko pamoja. Sasa katika Uislamu ungependa kuitwa jina gani? Kuna Musa, Ibrahim, Isaac, Isa, Said, Yusuf, Muhammad.
Muhammad.
Ungependa Muhammad?
Muhammad.
Iwa. Sasa sisi tukimaliza huu mkutano tutafuatana na wewe. Tuko hapa msikitini, tuko na kanzu nzuri, kofia, vikitabu ya maombi, tutafuatana tukupatie ujisomee mwenyewe, sawa? Tukimaliza, sawa? Tuko pamoja, si ndio? Kwa hivyo umeamua kuitwa Muhammad. Nani yako na swali? Ako wapi? Jojo. Habari gani brother?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Muridhi.
Muridhi. Muridhi, uliza swali.
Swali ni kwa nini Waislamu hawaamini Biblia? Na Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye alitumwa akakuja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Nani unasema tuamini Biblia? Wewe unamwamini Yesu? Na wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Unaenda kanisa gani?
Naenda kanisa full.
Yesu alienda full?
Ni mimi naenda.
Na Yesu?
Yesu
Alienda gani?
Alienda yake wakati wake.
Hebu tuone Biblia. Ukiona mahala Yesu alienda kwa Biblia utamfuata?
Nataka
Utafuata Yesu?
Nafuata Yesu. Ndio nauliza swali.
Yesu tukiona mahala alikuwa anaenda.
Hii ni swali. Mi nimeuliza swali.
Sawa, sikatai.
Nafaa kujibiwa.
Ndio mimi nataka tuone, maana umesema, umeuliza kwa nini nyinyi hamfuati Yesu, si ndio? So wewe unasema Waislamu hatufuati Yesu. Mimi nataka tuangalie kwa Biblia tuone Waislamu wanafuata Yesu ama hawafuati.
Muhammad.
4:16 Luka.
Haya, kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4:16. Yaani hatuzungumzi porojo hapa, tunakuonyesha mpaka ushahidi.
Hii ni Biblia tumeinunua maua. Tumenunua hapa maua, ni Biblia mpya kabisa.
Kabisa. Hii Biblia takatifu inasema akaenda Nazareti,
Ndio. Bwana Yesu akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa,
na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndiyo. Unaona, kumbe zama za Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua hiyo ni nini?
Uko tu kwa village yao huko tu, si kanisani, lakini ni huko tu kama hapa mmekuja sasa, kama hapa ya.
Oh, sio lakini kama hapa tumekuja. Tuangalie nyuma ya Biblia, maana walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa Mungu, sawa?
Omar.
Tuangalie sinagogi ni nini, sawa?
Naam.
Haya, muoneshe.
Haya ni maelezo ya baadhi ya maneno magumu katika Biblia. Tunalitafuta neno sinagogi hili hapa. Sinagogi wanasema maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini? Ametabasamu. Kumbe sinagogi ni
Ameelewa.
Hapana, ni msikiti.
nini? Eh? Angalia, mimi sijaandika Biblia.
Umejionea mwenyewe? Umeiona au tumepachika?
Biblia inasema sinagogi ni nini?
Ipo.
Hapana,
Ah, njoo.
Ametabasamu. Karibia, karibia brother. Huyu ameenda, amepata ujumbe. Habari brother.
Yes. Mzuri, naitwa Maina.
Mimi naitwa Yusuf Maina.
Mimi naitwa Maina. Simon Maina.
Eh?
Naitwa Simeon Maina.
Simeon Maina. Haya, uliza swali lako.
Songe nyuma kidogo tu.
Nauliza swali kuhusu mitume wa Mungu.
Ndio. Naam.
Umeongea kuhusu mitume. Sasa nataka kuuliza kwa Quran.
Ndio.
Nisomewe majina ya mitume na bado kwa Biblia nisomewe majina ya mitume wa Mungu.
Kwanza kwa Qur'ani na kwa Biblia zote, labda tukusomee baadhi ya mitume, maana mitume walikuwa wengi. Brother, nisikize kwanza.
Tutajuaje?
Mitume walikuwa zaidi ya 124,000. Mungu hakutuma mitume wawili au watatu, walikuwa more than 100K. Kwa hivyo hatuwezi soma wote na hatuwezi wapata wote. Kwa mfano waliotajwa kwa Qur'ani ni mitume 25. Baadhi yao ni kina nani? 42:13 Qur'ani.
42:13 Qur'ani.
Ndio.
Leo tumepata nafasi murwa kabisa
Tuko katika mtaa unaitwa Kego.
Kengo.
Kego. Kego iko Muringene Nyambene.
kuwasomea.
Maua. Upande ya maua huku.
Ni maua. Ni maua pia.
Naam.
Maana hata nimeona tu hapa ni karibu hata kuliko kwenda Lale.
Karibu.
Soma.
Haya, inasema 42:13 Qur'ani.
Ndio.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Sheria ya Uislamu sio mpya. Uislamu sio dini mpya, ni dini ile ile
aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe
alikuwa nayo Nuhu, na ndio kafunuliwa Muhammadi,
sallallahu alaihi wasallam, na tuliyowahusia Ibrahimu
na ndio alikuwa nayo Ibrahimu na Musa na Isa ambaye ni Yesu.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Unasikia wametajwa baadhi ya mitume hapo, ametajwa Musa, Nuhu, Ibrahimu, Yesu, Muhammad, na wako wengi tu.
Muhammad ametajwa. Muhammad ametajwa. Wapi?
Ndio tuliokufunulia wewe.
Nani jina lake?
Wewe ni Muhammad ndiye amefunuliwa hii Qur'ani.
Lakini hakuna jina, iko majina yao wengine.
Sio lazima itajwe, lakini akisemekana wewe ni Muhammad, yeye ndiye mtume wa Qur'ani.
Kwa nini hajatajwa? Kwa nini? Na kwa nini hajatajwa?
Sa kutajwaje sasa? Unataka atajwe aje? Na sisi ikishasemekana aliyefunuliwa hii Qur'ani,
Tuliokufunulia wewe.
Nani?
aliyefunuliwa Qur'ani ni Muhammad, hakuna mwingine. Nani kapewa Qur'ani?
Sasa tutajaza sasa na haja ni jina.
Sikujaza, hiyo ni elimu, iko sawa. Hiyo iko sawa.
Sijaelewa.
Ni kama uisemekane alikula chakula, sio lazima uambiwe alikula ugali ama chapati, bora alikula nini?
Juu kuna Isa, kuna Isa, kuna Musa wametajwa, hao wengine Muhammad hajatajwa.
Chakula. Chakula tuliyokufunulia wewe ni Muhammadi,
Sallallahu alayhi wasallam.
na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tena kwa watu wote.
48:29 Qur'ani.
Tena kwa watu wote. Yeye anauliza mambo ya mitume, sijui kama anawafuata wote au anawabagua baadhi yao.
Mtume wa Wameru ni Muhammad. Sikiliza kwanza.
Sallallahu alayhi wasallam. Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unasikia?
Hapo imejaza. Twende kwa Biblia, mitume wa Mungu.
Sasa katika Biblia hakuna, hatutaenda orodha. Kuna Ayubu ako na kitabu chake, kuna nani, Musa ako na Kumbukumbu la Taurati, Daudi ako na Zaburi.
Musa
Muhammad ako na lake ni gani kitabu?
Wako pale mitume wa Mungu.
Muhammad katika Biblia lake ni gani kitabu?
Katika Biblia hakuna jina Muhammad kwa sababu Muhammad hakuwa amezaliwa, lakini kuna utabiri wake
tabiri.
Kuna
21:13 Isaya.
mambo ya Mungu katika Biblia. Kuna mambo ya Mungu katika Biblia.
Biblia ni mambo ya Mungu, iko na mambo mengi ya Mungu.
Ni aje alisahau Muhammad?
Hajasahau, amemtabiri.
Ako wapi ametajwa?
Tunakuonyesha
Katika Biblia?
Sasa mtoto, mimi nauliza, utampatia mtoto jina kabla ya kuzaliwa?
ametabiriwa, lazima
Ilikuwa
Hakuwa amezaliwa?
kwanza azaliwe.
mtoto azaliwe ndio apewe jina. Muhammad amezaliwa wakati wa Qur'ani ndio amepewa jina. Kabla ya Qur'ani alitabiriwa wapi? Isaya 21:13.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Ndio. Andiko linasema kunaye anafunuliwa wapi?
Arabuni.
Nani alitoka Warabuni?
Sijui.
Haujui. Aliyetoka Warabuni ni Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadi ndiye mtume Aliyetoka Warabuni.
Wapi?
Wala hakuna mtume mwingine alishaye kutokea
Nimejuaje sasa?
Hakuna mwingine alitoka Warabuni.
huko.
Hiyo si ati utajuaje? Hata Qurani imeandikwa kwa Kiarabu.
Kwa Biblia?
12:2 Qurani,
Haya, 12:2 Qur'ani.
kwa sababu mtume wake alikuwa Mwarabu, Qurani imekuja kwa Kiarabu.
Haya, 12:2 hii hapa inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ehe. Ndio. Hao watoto wataangusha hii.
12:2.
Ndio.
Safi kabisa. Inasema na namna hivi 12:2, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
Ehe. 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 Ili Qurani imekuja kwa Kiarabu, ndio hii Kiarabu.
Inna anzalnahu
Sasa kama ni Mswahili anatafsiri Kiswahili, kama ni Mkikuyu atatafsiri Kikuyu, kama ni Mjaluo atatafsiri Kijaluo, lakini original Qurani ni Kiarabu kwa sababu mtume wake alikuwa Mwarabu. Sasa mimi nauliza, Yesu alizungumza Kiswahili?
Hapana.
Aliongea lugha gani?
Uyahudi.
Iko wapi lugha yake katika Biblia? Lugha ya Yesu.
Katika Biblia. Eloi Eloi ni nini? Lugha gani?
Lugha ya Yesu katika Biblia iko wapi?
Eloi Eloi lama sabakithani lugha gani?
Hiyo bado inakuwa ni kaa Kiarabu, ni ilahi ilahi la, ndio hiyo hiyo.
mataraktani.
Yesu hakuwahi kuzungumza lugha ya Kiswahili. Biblia unazoziona ni Biblia za Kiswahili. Tuko katika Dawa Mitaani, nadhani mvua kidogo ndio hiyo. Tunamuona bwana mkubwa amesema apate baraka za kutufunika kidogo hapa, na Mungu ambariki.
Sana.
Unasemaje, uko na swali lingine?
Sija, yangu haijatosa.
Yake imetosha. Kwa hivyo kufikia hapo, kwa sababu ya mvua tunatoka tunaenda sehemu zingine ili kuweza pia kujikinga na kukinga kamera na mvua. Naam, tunazidi kutembea kama nilivyokueleza, tuko Kego. Kego iko Maua kama nilivyosikia, na tunazidi kutangaza na kueneza Injili ama kueneza maneno ya Mungu. Japokuwa kuna baraka ya mvua sasa hivi hapa nchini Kenya kuna mvua kubwa mpaka imepewa jina inaitwa El Nino. Wanasema El Nino. Hii mvua inanyesha 24/7, inanyesha mchana na usiku. Tunaomba iwe ni ya baraka, tunaomba Mungu ajalie iwe ya baraka, isije ikawa na madhara kwa watu hapa ulimwenguni. Kaka yangu jambo, habari?
Msuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Francis.
Wewe ni Muislamu?
Hapana, mimi Mkristo.
Sio Muislamu. Unaweza kuwa na swali ungependa kutuuliza?
Na
Hauna. Na wewe kaka yangu unaitwa nani?
Naitwa Tony.
Tony. Tony, wewe Muislamu?
Hapana.
Una swali ungependa kutuuliza?
Asha.
Hauna swali. Hamuna maswali kuhusiana na Uislamu. Unaenda kanisa?
naendanga kanisa
Unaenda kanisa gani?
Pentekosti.
Pentecostal. Unajua Yesu alikuwa anaenda msikiti?
Ah, sijui.
Haujui? Hebu njoo hapa kidogo umuoneshe, tukiwa tumetulia hapa.
Hapa nafikiri sawa.
Hapa itakuwa ni chonjo.
Safi.
Tusomee ile 16 Luka.
Wacha tumsomee, tumfungulie hii hapa.
Na mvua.
Pole pole ukaweze kufahamu. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Unaona, Yesu alikuwa nayo desturi, alikuwa anaingia katika
Sabato.
Sinagogi.
Sinagogi.
umesikia, anaingia katika sinagogi, si ndio? Unajua sinagogi ni nini?
Ah,
Hebu muoneshe nyuma ya Biblia, asije akaona kama ni mazigapanya. Sinagogi tafsiri yake nini?
Haya, sinagogi hili hapa, neno sinagogi ni maelezo baadhi ya maneno magumu katika Biblia. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
ni msikiti wa Yahudi.
Yesu alikuwa kabila yake Myahudi, akaingia ndani ya nini?
Msikiti. Ama ni sinagogi.
Ambayo sinagogi ni.
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu anaingia wapi?
Msikiti.
Na ukimwamini Yesu na ukimpenda, na wewe utaingia wapi?
Kwa msikiti.
Uko tayari kumfuata Yesu uende msikiti?
Ah,
Eh? Leo unamkataa Yesu,
hapana. Nampenda Yesu lakini siingii msikiti.
lakini yeye Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni
Msikiti.
Eh? Ushawaiona hiyo tena?
Eh?
Ushawaiona kitu kama hiyo tena?
Hapana, siyasikia hiyo tena.
Leo ndio umesikia mara ya kwanza.
Ndio.
Ndio hiyo Biblia inasema Yesu akikupatia zawadi utachukua.
Eh?
Zawadi ya Yesu unaweza chukua.
Si ndio?
3:11 Luka.
Haya, kitabu ni cha Luka 3:11.
Ndio.
Wacha tuone kama zawadi hii uko tayari kuipokea.
Ni katika dawa mitaani hapa ni Kego, baraka ya mvua kwa wingi.
Inasema Yesu akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye kuwa na kanzu.
Ndio. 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 Unaijua kanzu?
Ni hizi mnavalianga, si ndio?
Yesu anasema tukiwa na mbili tukupe ngapi?
Moja.
Kwa hivyo Yesu anataka upewe nini?
Kanzu.
Kanzu.
Yesu anasema tukupe
Kanzu ama ni neno?
kanzu.
Wachana na mambo ya neno.
Neno imetoka wapi?
Angalia hapa.
Acha hiyo mambo ya neno, hiyo ni mambo ya mapasta.
Jiangalilie mwenyewe. Akawajibu akiwaambia, mwenye nini?
Ehe.
Kanzu.
Mwenye kanzu. Unaiona vizuri?
Mbili, naiona.
Unaiona eh?
Mwenye kanzu mbili.
Sasa neno imetoka wapi?
Ndio hiyo, hakuna neno. Yesu anasema tukupatie kanzu ngapi?
Na mpe mbili.
Moja.
Moja.
Tukikupa kanzu ukivaa, hawa ndugu zako wa Kego watajua umekuwa nani.
Na mpe asiye na kanzu.
Ukivaa kanzu, hawa watu watajua umekuwa nani.
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu anataka ukuwe nani?
Msikiti.
Eh? Yesu anataka ukuwe nani?
Muislamu.
Eh? Wewe unakataa tu. Kunaye ako na swali ama angependa kuwa Muislamu kama Yesu? Wasemaje leo? Yesu akwenda Pentekosto. Kanisa zimeanza juzi. Pentekosto ilikuwa wakati wa Yesu. Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti.
Msikiti ndio ilikuwa huko.
Eh?
Kumbe msikiti ilikuwa huko.
Eh.
Kitambo hicho, zamani za kale.
Ndio ilikuwa zamani, hata wakati wa Musa. Matendo ya Mitume 15:21.
15:21 Matendo ni ya Mitume.
Ndio.
Matendo ni ya Mitume hii hapa.
15:21.
15:21.
Ndio.
Haya, safi, hii hapa inasema hivi. Biblia yenyewe ni mpya, kwa hivyo inachukua muda kufungua, lakini nimeikamata. Inasema, kwa maana tangu zamani za kale
Kwa maana tangu zamani za kale,
Musa anao watu wahubirio mambo yake
Musa ako na watu wanahubiri mambo yake katika kila mji.
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Wapi? Kumbe mambo ya Musa usomwa wapi?
Masinagogi
Ambayo masinagogi ni nini?
ni Sabato, no, ni msikiti, ni msikiti.
Uliona ni nini? Kumbe mambo ya Musa yanasomwa wapi?
Msikiti.
Sio wapi? Kanisa usiende. Ulisikia mwimbaji vile aliimba, shaitani ndũrĩ waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Umesikia? Kumbe shetani aliweka kiti yako wapi?
Kwa kanisa.
Kanisa.
Kwa kanisa. Sikiliza Biblia inasema nini?
Ndiyo.
Ufunuo Yohana 2:12.
Ufunuo wa Yohana 2:12.
Ndio.
Ninayo. Huyo naye anauliza swali balaa. Haya, 2:12.
Ufunuo Yohana, sikiliza hii.
Ufunuo wa Yohana. Ucio wa mokoro hau no kumutigo hau. Inasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali makali kuwili.
Ndio. Mwenye? Ndio.
Ninapajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Hapo kanisani cha nani? Kumbe kiti ya shetani iko wapi?
Kanisani.
Ndio naona Mackenzie anaua watu wakiwaambia wanaenda mbinguni. Ni kazi ya shetani. Yuko wapi?
Kanisani.
Sasa alihamia huko. So uhame umfuate Yesu, si ndio?
Ndio.
Na Yesu umeona anaenda wapi?
Msikiti.
Kwa hivyo umfuate Yesu msikitini, hakuna njia ingine. Sisi tunapenda Yesu. Ukimpenda Yesu utaenda msikitini. Kunaye ako na swali?
Tofauti ya kanisa na msikiti ni gani?
Eh?
Tofauti ya kanisa na msikiti ni gani?
Ni kwamba msikiti ni mahala alikuwa anaingia Yesu, na tumesikia kiti ya enzi ya shetani iko wapi? Kanisani, si ndio?
Eh.
Sikiliza msikiti 72:18 Qur'ani.
72:18 Qurani.
72:18 Qur'ani.
Watu hata hawajaona Qurani leo. Leo mnaiona tena live on stage.
Ndio.
Haya, 72:18 hii hapa.
Inasema nini?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe.
Na kwa hakika misikiti yote
Ndio. Ehe.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Unaona kama hapa Kego misikiti ni ngapi?
Moja.
Na kanisa?
Ziko mingi.
Eh?
Ziko mingi.
Kuna PCEA, KAG, CPK, Catholic. Yesu akija ataingia gani?
Hebu nikuulize. So kanisa ni ya shetani, msikiti ni ya Mungu.
Si maandiko yamesema. Nauliza hivi, Yesu akija ataingia kanisa gani?
Ataingia tu kanisa lolote ambalo linamwamini.
Gani?
Kanisa lolote.
Gani? Kuna PCEA, PCEA haelewani na Maranatha.
SDA.
Maranatha haelewani na SDA, SDA haelewani na Katoliki. Sasa ataenda gani? Yesu alikuwa Mkatoliki, MPCA, Mpentekosto ama alikuwa mgani? Mimi si mimi ningetaka, ni maandiko, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaenda msikiti.
Hebu nikuulize swali. Hizo zama Yesu alikuwa anatumia Korani ama ni Biblia?
Hakukuwa na Biblia. Biblia kuna kitu moja hujajua. Biblia, tulia najibu. Biblia ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha mkusanyiko wa vitabu. Hakuna kitabu cha Mungu kinaitwa Biblia. Leo mwanafunzi akichukua kitabu ya science na achukue ya English na Kiswahili zikiwekwa pamoja kwa Kiebrania zinaitwa Biblia. So Biblia is not a book from God, but Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Ukienda kama library, vile vitabu zimekaa pale zinafaa ziitwe Biblia. Mtu ambaye anatumia Kiebrania atasema zile ni Biblia. Yesu alisoma Injili, Yesu alisoma Taurati, lakini hakuna kitabu Mungu alitoa mbinguni kinaitwa Biblia. Mungu alileta Taurati, alileta Injili, alileta Zaburi. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Tunaelewana?